Ni kitu gani kimekusukuma kufanya kitu hiki cha ajabu hapa? Pamoja na kazi nzuri aliyofanya, lakini ingekuwa sijamwambia angesema mkuu, nimefuata ile ramani. Tulikaa mkoa mzima tukasema tunapokea hela nyingi, tunajenga shule nyingi tena nzuri, tunajenga vituo vya afya, hebu tuende na layout tuliyoizoea. Sasa tunapachika pachika majengo yanaonekana tu kama yaliwekwa kwamba dharura. Hii sio dharura, hii shule ni mpya. Nimekaa na mainjinia wote nikawaambia zinakuja general ramani sahihi, lakini sisi tuko kwenye maeneo, tutafsiri ramani kulingana na maeneo yetu. Na katika kosa kubwa tunalolifanya sasa hivi, tunajenga majengo mazuri, lakini alignment na layout ya majengo tunaharibu. Sasa wewe unaona hili jengo lilipo hapa liko katika sehemu ambayo ni sahihi, engineer? Kwa hiyo nilichosema kiliingilia huku kikatokea huku, au ukaniona mimi tu ni mwanasiasa, si ndio mnavyotuita kwamba hana lolote analoweza akasema. Lakini mwanasiasa, mimi na wewe wote tumekaa darasani. Kwa nini hukutekeleza nilichoagiza? Tena hii shule ni ya juzi kabisa. Niletee maelezo kwa nini wewe nisikuondoe hapa. Nikaona kwamba wewe hunisaidii. Jamani, tunapozungumza shule, tunazungumza elimu, tunazungumza usalama, tunazungumza mambo mengi. Sio tu watoto wamekuja wamealigned wanasoma. Hili ndio jengo la utawala, uongo? Lakini tafsiri hili jengo, akikaa walimu hapa waweze kuiona shule kwa wakati mmoja, si ndio? Smart area iko wapi? Si ndio hii? Na watoto ni wengi, wanaenda kusimama wapi? Yote hayo tumeongea darasa. Mimi sio engineer, lakini najua jengo zuri ni lipi. Tumefundishana kujenga vyoo mbele ya majengo ya utawala, tumeambiwa turekebishe ramani, na barua nikaandika kuomba please, katika ramani hizi tumeona kuna matatizo. Lakini wewe nililokuambia umeacha, umefanya la kwako. Sasa niambie, una sababu gani ya mimi kuendelea kukuacha hapa? Niandikie. Lakini angalia haya majengo yalivyo mazuri na thamani yake ilivyokuwa kubwa, tunaharibu kwa kitu kidogo tu, layout. Wewe si ndio ulichosomea darasani? Fundi mkuu yuko wapi? Fundi mkuu wa majengo, kama wako wawili watatu na waomba, wako wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulingana na ukubwa wa mradi nimeweka kila jengo lina fundi.
Nataka yule fundi mkuu wa kila jengo.
Okay.
Ndugu zangu, nikisema jambo huwa namaanisha na huwa sisahau. Na ninasema jambo kwa uzuri. Sasa kama nyinyi mna ya kwenu mnafanya bila kusikiliza nasema nini, hapo tutaachana kweli kweli. Mimi sitaki kuwa miongoni mwa watu wanaofanya mambo ya hovyo, sitaki. Fundi mkuu yuko wapi? Wale mafundi makuu wa kila jengo wako wapi? Tukubaliane, manake leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 19.
Ehe, tumebakiza siku ngapi? Nataka niwasikie wao, maana tusije tukawasemea tunamaliza. Nataka niwasikie wao wananiambia nini, ili ikifika tarehe 30 mimi naanza kukagua majengo.